Cha kwanza mbele ya kuongelea mechi, kuna kitu chenye nataka kusema. Kwenye hii wiki maybe nilikuwa sijaona culture ya mpira huku Tanzania wala behavior za huku Tanzania. Nimejifunza mengi sana katika wiki moja, nimejifunza mengi kuliko miezi yenye namaliza hapa Tanzania. Sana sana wakati timu iko kwenye wakati mgumu, ni kama naona ule mtu mwenye anaugua sana binamshinda hata kupumua, kila mtu anafurahia aje akamzonge. Watu wanajiita wachambuzi wa mpira, wanaongea maneno, wanachambua. Ukinibeza mimi hamna shida, lakini nataka tukuambia tu kama nimejifunza kwenye hii wiki na nadhani kama sikuja hapa Tanzania mimi kuchange culture wala kuchange attitude za watu, lakini nilikuwa nataka hiyo niiseme kabisa. Asante sana.
Mchezo wa leo labda.
Mchezo wa leo tulikuwa tunajua kama ni mchezo utakuwa mgumu juu vitu ya pembeni bingi tumetoka ku draw mechi tatu. Confidence ya kwetu ilikuwa haiko jinsi inapaswa kuwa. Na tulikuwa tunajua timu ya Mtibwa Sugar tumeifuatilia katika Mapinduzi, tumeifuatilia katika mechi kadhaa zenye wamecheza hapa mbele wacheze hii mechi na kocha wawe na mjua na uzoefu wa ligi na timu zake kuwa hazifunguagi kiurahisi rahisi. Sasa tulikuwa tunajua kama ni mchezo utakuwa very tight, na tulikuwa tunaona kama sana sana ni mchezo wenyewe unaweza maybe kuamuliwa katika kipindi cha pili wala dakika za mwisho, watu wakishaanza kuchoka, wakishaanza kupoteza ile kufanya maamuzi yenyewe sio hiyo. Na nafurahia tumepata pointi tatu. Hiyo itatutuma tuna build confidence ya kwetu, itatutuma sana sana tunaenda katika hali ya kutulia. Tunaenda kutumika katika hali ya kutulia, chenye hakikukua mwa hizi siku za mwisho.
Maswali matatu kwa mwalimu. Yes.
Mwalimu, mchezo uliopita kabla ya mechi ya leo tuliona timu yako ilikuwa na tatizo kwenye kufanya pressing kuanzia kwenye half line ya opponent. Leo pia kwenye 30 timu yako ilikuwa na struggle kufanya high pressing kwenye timu pinzani. Shida ni nini kwenye timu yako?
Sio, haikukuwa shida. Sisi hatukupanga kufanya high pressing. Hatukuja kufanya high pressing na mimi sikupanga kufanya high pressing. Sasa kwangu hapa kukuwa tatizo ya high pressing. Kuna nafasi penye unaweza kufanya high pressing, lakini leo sisi hatukukuja kufanya high pressing.
Swali la pili. Yes.
Mwalimu, kipindi cha pili Mukoko anaonekana kutoka nje kabisa ya uwanja, na nataka uzungumzie tactical, nini hasa ambacho unakwenda kumiss katika michezo ijayo ikiwa ataumia na atakaa nje kwa muda mrefu?
Sio kuumia, ameugua. Ameugua na hata jana hakufanya mazoezi. Amepelekwa hospitalini asubuhi jana. Siku yote hakufanya mazoezi. Leo njoo asubuhi akafanya mazoezi, tunampima tuangalie, na yeye akasema kama anaweza akajitahidi, lakini tuna imani kama ni kitu cha tuna mechi nyingine katika siku 8, tuna imani kama atakuwa amesharudi katika hali yake nzuri.
Tactical mwalimu, unakosa nini?
Hapana, hapana. Hapana, hapana bosi. Swali la mwisho, swali la mwisho. Basi nyie wawili mtauliza maswali, kila mtu swali moja.
Sawa, mwalimu, baada ya sare tatu mfululizo, vitu gani ambavyo ulienda kuvitengeneza katika eneo la mazoezi mpaka ukafanikiwa kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa leo?
Kitu kikubwa, unajua hizi timu za Yanga zina pressure kubwa, na pale ambapo unacheza ukishaanza kuconcede goli pressure inapanda, Unatumia nguvu mingi kwa kusema usawazishe washabiki na yeo kuna wenye vyenye wanataka. Sasa unakutana maamuzi yetu anakuja, tunafanya maamuzi kwa haraka. Lakini nikiamini timu yangu tokea mzunguko wa kwanza, kitu chenye tuna imani na kitu chenye kimetufikisha penye tumefika ni kucheza kitimu, kutokuruhusu magoli kiurahisi rahisi. Na waza hicho ndio kitu chenye kikubwa chenye hatukupata mwezi siku za nyuma. Kurudia katika, tumerudi katika basic defending, basic block, compact block, vitu vyenye basic vyenye vimefanya sisi tufike penye tuko leo.
Malizia bosi.
Mwalimu, kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar ulianza na Metacha Mnata, lakini bahati mbaya akaconcede magoli matatu. Leo ukamdrop ukaanza na Shikalo. Labda kuna kitu umekiona kwa Shikalo, kwa Metacha na kumalizia, niliona timu inacheza kwa kukosa balance, kwa maana ulikuwa umeanza na left shooter mmoja kwa maana ya YASSIN MUSTAPHA peke yake. Kwenye high block ulikuwa na balance, lakini baada ya kumuingiza Faridi timu ikachange, ikaanza kuonekana ina balance kwenye high block. Huoni kama Faridi ndio mtu ambaye anaweza kukusaidia balance team kwenye high block?
Unajua, nikianza na swali la Metacha, amecheza vizuri katika tokea tumeanza ligi, lakini katika management ya wachezaji wetu, Faruk na yeye amecheza Mapinduzi Cup vizuri sana. Tukasema kama kwenye mzunguko wa pili na yeye tutamuongeza mechi juu kwenye mzunguko wa kwanza kucheza mechi, amecheza mechi ya kwanza ya ligi, lakini Metacha akacheza mechi zote. Tukamwambia kama na yeye tutamuongezea idadi ya mechi, juu anacheza FA, lakini tukasema kwenye ligi tutamuongeza mechi. Na nataka niwaambilishe ukweli, sio hatukutia Faruk juu ya goli tatu zenye Metacha amefungwa, hapana. Ni kitu chenye kwa tumepanga, tukasema kabla hajaenda kucheza ile mechi ya FA anapaswa kucheza mechi kwanza moja, afu aende kwa mechi ya FA, ana confidence, ana kitu cha pili. Kuhusu Farid na left foot, siwazi kama kutia left foot ndio kinatupatia balance. Kipindi cha kwanza mimi naona kama tulikuwa na balance nzuri, especially wakati wa kuziwia. Hatukuconcede, tumeconcede nikizani opportunity moja, wamepiga shuti, nana akairudisha Faruk, na ilitokea kwenye free kick. Kipindi cha pili tulikuwa tunaona kama kwa kusema Faridi aingie, tulikuwa tunaona kama Mtibwa wanakaa sana nyuma. Sasa tukataka mtu mwenye tutatia pale pembeni ya striker mwenye atatusaidia kuvuta defender umoja tupate space ya kucheza na watu wako na speed kwa mbele. Hicho tu ndio kimetuma, lakini katika balance imekuwa, naweza sema katika kuattack sana njo tulikuwa hatu maamuzi yetu hayaendi mbio mbio, lakini na hicho ni juu tumecheza na timu nzuri ya Mtibwa.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.